Kusema tena, atafanya nini?
Lazima atahiriwe.
Atatahiriwa. Nisikilize vizuri hapa, sema amina kanisa.
Amen.
Hili lilikuwa ni agano la Mungu na wanadamu. Haleluya kanisa. Lilikuwa agano la kwanza kabisa la Mungu na mwanadamu kuhusu wokovu. Sema amina kanisa. Mungu anamtokea Ibrahimu, anamwambia Ibrahimu, ulishike agano langu. Sema amina kanisa, ambalo litaagana na mimi leo, litakuwa ni agano la wokovu. Sema amina kanisa. Na anamwambia kila mtoto mwanamume atakayezaliwa kwako lazima atairiwe.
Amen.
Na si tu mtoto atakayezaliwa, hata mnunuliwa kwa fedha atatairiwa, hata mgeni atakayezaliwa kwako atatairiwa.
Amen.
Sema amen. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Nimesema hivi, agano la kale wokovu haukuhusisha moyo. Wokovu haukuhusisha moyo. Wokovu ulihusisha mwili. Mnisikilize vizuri hapa. Sema amina kanisa. Na ndio maana agano la kale ilikuwa hakuna dhambi ukioa hata wanawake 7, hata ukilewa hakuna dhambi, maadamu umetairiwa umeshaokoka. Mnanielewa hapo? Mnanielewa hapo? Bwana asifiwe sana. Agano la kale, sema amina kanisa, vyakula viliweza kumtia mtu unajisi kwa sababu wokovu ulibebwa katika mwili, sio katika roho. Na ndio maana unaona agano la kale kuna sheria zinawekwa juu ya wanyama, juu ya kushika mizoga. Sema amina kanisa. Kwa sababu hakukutakiwa mtu yeyote aliyeokoka kushika vitu vilivyokufa kwa mikono, kwa sababu ilikuwa ni agano la Mungu na mwili wa mwanadamu. Sema amina kanisa, kwamba upate wokovu. Na agano la kale mwanamke alikuwa hawezi kuokoka pasi mume wake kuwa ametairiwa. Kwa hiyo wokovu wa mwanamume ulikuwa unategemea sana mwanaume aliyekuoa. Kama ametairiwa, maana yake wewe ukiolewa naye unakuwa umeokolewa. Sema amina kanisa. Sema amina kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sijui mnaelewa ninachosema hapa. Bwana asifiwe sana. Lakini tunapofika kwenye agano jipya, kutairiwa au kutokutairiwa hakuhusishi tukio la wokovu. Na kama ingelikuwa hivi wanaume wote waliotairiwa wameshaokoka, basi hakuna sababu ya kuhubiri wapi? Ya kuhubiri injili huko mtaani, watu waokoke. Sema amina kanisa. Tungesema wao wameshaokoka, wametairiwa. Lakini tupo kwenye agano jipya, agano ambalo linategemea sana tohara ya moyo. Tohara ya jamani, ya moyo. Sema amina kanisa. Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya kanisa. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani Mungu alimwambia Ibrahimu kwamba ulishike agano langu, na agano langu litakuwa kila mtoto mwanamume atatairiwa. Na mimi nakuagiza kama Ibrahimu, kama baba, kwamba hakikisha kwenye nyumba yako hapatikani mwanamume yoyote asiyetairiwa. Wakati nafundisha wiki hii nilieleza mambo yafuatayo. Haleluya kanisa. Kwa maagizo haya ambayo Mungu anamwambia Musa, anamwambia Ibrahimu, maana yake ni kwamba hakutakiwa kwenye nyumba ya mtu aliyeokoka kukaa mtu yeyote asiyetairiwa. Umeelewa vizuri eh? Ndio nikasema leo tunaokoka, baba ameokoka, watoto wake hawaja. Leo baba ameokoka, wafanyakazi wake hawaja. Leo mama ameokoka, baba hajafanya nini? Hajaokoka. Kwa sababu tohara ya leo sio tohara inahusisha mwili, inahusisha roho. Twende pamoja. Ngoja niongee kitabu cha Walawi, Lawi 12:1-8. Inasemaje hapa? Lawi 12:1-8. Alafu tutakwenda kwenye kitabu cha Joshua 5 mstari wa kwanza hadi wa 15.
Amen.
Lawi 12:1 hadi 8.
Lawi 12:1-8 nasema, kisha Bwana akanena na Musa akumwambia, nena na hao wana wa Israeli uwaambie, mwanamke akitunga mimba na kuzaa mtoto mume, ndipo atakuwa yu najisi siku 7.
Inasema nini? Akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli. Ehe. Ndio. Ndio.
Kama katika siku za kutungwa kwake kwa ajili ya hedhi, ndivyo atakavyokuwa najisi.
Ehe. Ehe.
Siku 8 mtoto atatahiriwa govi ya zunga lake, na huyo mwanamke atakaa Katika damu ya kutakata kwake siku 33.
Siku 33.
Asiguse kitu kilicho kitakatifu.
Yaani hapa anazungumza mwanamke amejifungua mtoto wa kiume. Mtoto nini jamani?
Wa kiume.
Wa kiume. Alishika mimba akajifungua mtoto wa kiume. Mara baada ya kujifungua atakaa na yule mtoto kwa muda wa siku ngapi? 7. Sema amina kanisa.
Amen.
Na anasema ikifika siku ya 8 yule mtoto anatakiwa kutahiriwa.
Amen.
Sema amina kanisa. Na akishatahiriwa yule mwanamke atakaa siku 33 nyumbani. Sema amina kanisa. Haruhusiwi kuja wapi? Kugusa kitu kitakatifu. Kwa lugha nyingine manake, labda nikisema vitu takatifu manake nini? Hebu tukisema vitu vitakatifu manake nini? Tukisema vitu vitakatifu ni manake ni nini? Yaani najua kuna watu nawafundisha waelewe. Vitu vitakatifu unafahamu? Yaani sasa sema mjui vitu vitakatifu ni nini? Madhabahu. Bwana asifiwe sana. Nisikilizeni nyinyi watu wa Mungu. Chochote kilichoko ndani ya eneo la kanisa, hata kama ni maua, kinaitwa kitu kitakatifu. Hata hiyo ardhi yenyewe, hii ardhi ya madhabahuni ni kitu kitakatifu. Kwa lugha nyingine, mwanamke akijifungua wakati wa Agano la Kale alikuwa haruhusiwi hata kusogelea kwenye ardhi ya kanisa. Maneno vizuri kwa Mungu, huruhusiwi kukalia hichi kiti. Hichi kiti ni kitakatifu. Na ndio maana sijui niongeaje hapo mtu ananielewa. Hebu toa hichi kiti, toa hiyo begi lako pale. Hichi kiti, unakiona hichi kiti? Hichi kiti kikiwa nyumbani kwako kinakuwa ni kiti. Kikishaletwa kwenye madhabahu hakiwi kiti cha kawaida, kinaitwa kitu kitakatifu. Na ndio maana huwezi ukiona mchungaji ana mshirika wake anafunga ndoa, sio ana birthday au sio ana sherehe nyumbani kwake, anasema anazima vitu vya kanisani. Hayo ni matumizi mabaya ya vitu vitakatifu vya madhabahuni. Mnanisikia watu? Yaani madhabahuni, chochote kilichoko hapa, iwe ni spika, iwe ni ubao, alikuwa haruhusiwi kuugusa wala ardhi hiyo kukanyaga, kwa sababu hivyo ni vitu vitakatifu. Sema amina kanisa. Mnanielewa ninachozungumza? Kwa hiyo chochote ulichokalia hapa kinaitwa kitaka. Na mtakumbuka kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Nebukadneza, aliwahi kuchukua vitu vya hekaluni akaenda kunywea sadaka, akaenda kunywea divai kwenye nyumba yake. Mnakumbuka habari hiyo jamani? Kwa hiyo unapoona vitu vya madhabahuni vyote vinaitwa vitu vitakatifu, na ndio maana hairuhusiwi kuchukua vitu vya madhabahuni. Kwa mfano, ukaniambia mchungaji, nina shughuli yangu nyumbani, naomba tuazime vyombo vya muziki vya kanisani. Ni kosa kubwa kutumia vyombo vya muziki kwenye shughuli ambazo hazihusishi Mungu. Mnanielewa? Na ndio maana juzi hapo wiki iliyopita mchungaji mmoja akaniambia, mshirika wangu anafunga ndoa. Akaniambia, naomba uniazime gari yako wapandie watoto wangu, niweke mafuta. Wapandie watoto wangu kwa sababu wana maisha magumu. Kwa hiyo naomba wasaidie gari wapandie. Tulikuwa